Watu wanafikiria labda niko nimebase sana kwenye series, sijatoa nyimbo muda mrefu. Guys, as you guys know, mimi kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea. Na tuseme labda last year nimepitia vitu vingi kwa wakati mmoja. So nilikuwa nahitaji sometime pia nipate muda wa kuweza kufocus na kuweza kujua kwamba hata kama nikija nikitoa ngoma natoa wimbo aina gani. Lakini ndani ya mwezi huu nawahakikishia kutoa wimbo na sitakaa tena muda mrefu. Yaani itakuwa nikitoa wimbo mwezi huu, Oktoba tena natoa wimbo mwingine, Disemba na mpango tena wa kutoa wimbo mwingine, kwa sababu tayari nimeshapata kitu. Kwa sababu mimi nilikuwa natoa kila baada ya miezi mitatu, miezi miwili natoa nyimbo. Lakini kuna muda saa zingine unajipa time ili uweze kuangalia game inahitaji nini. Umeelewa? Na bado nipo kwenye industry, bado naendelea kuwepo kwenye series, bado naendelea kuwepo kwenye baadhi ya vitu, kwenye shows hapa na pale. Kwa hiyo naona bado nipo kwenye career yangu na naendelea kuifanyia kazi. Lakini sio mbaya ukikaa pembeni ukasoma game inahitaji nini then ukaendelea kufanya, kuliko ukiwa unafanya then hujui watu wanataka nini. Kwa hiyo ninajua watu wanataka nini na ninajua wamenimisi na mmenimisi, but very soon this month natoa ngoma nyingine. Ninachohitaji ni support zenu.
Lulu.
Msiulizie tu ngoma jamani.
Sawa, Lulu, hapo hapo na
Vitu viwili ambavyo umevisema hapa ambavyo umevisoma kwenye game ni vitu gani hivyo, labda mashabiki zako pia wavifahamu?
Yaani hamna kitu ambacho kinahitaji kama focus. Kwa katika hiyo focus ndio maana nilikaa pembeni ili niweze kupata hiyo focus. Labda nili lose focus. Umenielewa? Na katika ku lose focus ni kutokana na vitu vingi sana. Last year nimekwambia nilipata vitu vingi, yani haina, sihitaji kudiscuss kwa sababu wote mnajua nilifiwa, kuna vitu vingi vimetokea kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilihitaji muda. It's not bad kujipa time. Umeelewa? Na kukaa miezi, nimetoa wimbo ni mwezi wa kwanza, umeelewa? Na ukiitoa nyimbo tu pia yenyewe unaipa time. Kwa hiyo niliipa kwanza pia muda wimbo na nijitathmini. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba saa zingine ni vizuri ukiwa nje unaweza kuona mapungufu ya ndani kuliko ukiwepo ndani. Kwa hiyo nilivyokuwepo nikaiangalia game na nikaisoma na ninajua kabisa kwamba okay, kuna time nyimbo fulani zinahitajika, kuna muda fulani ngoma fulani zinahitajika, kuna muda huwezi kukataa kabisa kwamba sasa hivi piano zinapendwa. Yaani hata kama ukikataa lazima, yani ni kwamba ni piano, hata upigane, ni piano zinapendwa na zinaenda. Na hata ukienda, yani ukienda club wetu nyimbo yako wote unaotoa, lakini piano hamna kitu ambacho unaweza kukataza. Yaani kwamba piano lazima zipigwe. Na ukipita Tabata ni kama uko South Africa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hauwezi kubishana na hivyo vitu. Hivyo vitu huwezi kuvielewa kama ukiwa huko ndani tu kila siku unapambana na vitu vingine. Lakini wakati huo huo niko studio na record. Mimi mara mwisho nimetoa EP yangu ni Foursome. Kwa hiyo nahitaji nirudi nirudi na badala ya EP nirudi na album. Kwa hiyo na album inahitaji uandalizi. Album inahitaji collabo, na si collabo tu za ndani, nahitaji collabo za international. Niweze kwenda nje zaidi. Tunavyosema kwamba tunahitaji kupeleka muziki wetu mbali, tuupeleke international. Sio kwamba kuna mtu anatakiwa specific huyu apeleke muziki international. Ni wasanii wote tunahitaji kupambana kupeleka muziki wetu international. Kwa hiyo nilikuwa katika kupambania hiyo. Yaani muziki unaniingizia hela, tamthilia zinaniingizia pesa. Yes. Kwa hiyo na muziki kuna namna yake inaniingizia pesa, tamthilia na namna yake ambavyo inaniingizia pesa. Na ninazipenda zote na siwezi kuziacha zote. Yaani mtu asitegemee nitaingia kwenye tamthilia nitaacha muziki, au nitaacha muziki nitaingia tu kwenye tamthilia. Zote ni career zangu na ninazipenda na nitazifanya na ninazitumikia vizuri tu ipasavyo.
Mkurugenzi, labda la mwisho,
Umesema amapiano saizi inapigwa sana, na at the same time umesema mwezi huu tutarajie ngoma mpya, tutarajie kusikia amapiano kutoka kwako.
Ndio. Sasa ndio hapo tusubiri. Ndio nyinyi msubiri sasa tutaenda na singeli au piano au tutaenda na nini, lakini cha msingi tu ni muziki mzuri. Lakini whatever, yani chochote kitakachotokea tukubaliane na kitu ambacho kitatokea, lakini ninachohitaji sana ni support zenu. Ila very soon natoa ngoma.
una mahusiano na Kani Mbaruku?
Samahani. Imekuwaje kuwaje? Ngoja. Ngoja niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari. Kani Mbaruku si ni wa Clouds?
Yule Lulu Diva.
Lulu Diva. Kwa kweli mimi sijaolewa kwanza. Picha linaanza.
Mahusiano yaliyokuwepo kati yangu mimi na Mbaruku Khan ni mahusiano ya kirafiki na ushikaji na ujamaa. Mbaruku Khan amekuwa akiwa ana posti zile clip. Tena ni vizuri leo mko wote hapa, isiwe ni swala la kila siku.
Limwage.
Mara nyingi huwa anatumiaga zile clip zake akiwa anatumia, huwa lazima labda anamwatachi labda na mwanamke, anatumia jina la mwanamke. Kwa mara nyingi akawa anatumia labda akiwa anasifia mwanamke, ananisifia. Mimi nimeona tu ni sawa.
Ulikuwa unajisikiaje? Alikuwa anakusikia.
Raha wewe ukisifia usikii raha.
Kwa hiyo jimbo liko wazi, nawaambia nini wanaume wa amani nini yani?
Kuambia nini kivipi jimbo
Hajamaliza kuongea bado.
Maliza kwanza, hebu tueleze hilo la Khan.
Hajamaliza. Mkatisha hajamaliza.
Kwa hiyo akawa anatumia jina. So baadaye ndo nikaona watu wanaanza kuhoji kwamba ni kama ni mume wangu. Mara baadaye nakuja kusikia story nimeolewa. Mpaka familia yenyewe ikawa inaniuliza, Lulu umeolewa kweli? Yaani wakawa hawaamini. Lakini kiukweli kabisa mimi na Khan we are good friends, ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu na sina mahusiano naye, na kwa sasa hivi sina mahusiano na sina mahusiano yanayohusiana na chochote. Kwa hiyo sijasema.
Na hutaki kuhusiana.
Kwa hiyo mimi na Khan ni marafiki, na hata anapotumia kunisifu au kuongea chochote kinachohusiana na mimi ambacho kiko positive, ni anaongea kama rafiki yangu, mshikaji wangu. Hatuna ndoa na wala hatuna chochote kati yetu. Na wana perform vizuri, wanafanya mziki mzuri. Kwa hiyo naona game ya watoto wa kike imekuwa tofauti na mara ya kwanza. Ukiangalia nyuma wasanii wa kike walikuwa wanahesabika sana. Lakini sasa hizi ukiangalia list ya watoto wa kike ipo nyingi, tuna watu tofauti tofauti na wamekuja walinicheki kwenye nini mpendwa?
Tamasha lao labda uwepo.
Kwa kweli sijapata, lakini nina imani kama nikiwa nahitajika kuwepo nitachekiwa, na ni sio kitu kibaya. Ni tamasha kubwa na ninatamani pia. Watu wanafikiria labda niko nimebase sana kwenye series, sijatoa nyimbo muda mrefu. Guys, as you guys know, mimi kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea. Na tuseme labda last year nimepitia vitu vingi kwa wakati mmoja. So nilikuwa nahitaji sometime pia nipate muda wa kuweza kufocus na kuweza kujua kwamba hata kama nikija nikitoa ngoma natoa wimbo aina gani. Lakini ndani ya mwezi huu nawahakikishia kutoa wimbo na sitakaa tena muda mrefu. Yaani itakuwa nikitoa wimbo mwezi huu, Oktoba tena natoa wimbo mwingine, Disemba na mpango tena wa kutoa wimbo mwingine, kwa sababu tayari nimeshapata kitu. Kwa sababu mimi nilikuwa natoa kila baada ya miezi mitatu, miezi miwili natoa nyimbo. Lakini kuna muda saa zingine unajipa time ili uweze kuangalia game inahitaji nini. Umeelewa? Na bado nipo kwenye industry, bado naendelea kuwepo kwenye series, bado naendelea kuwepo kwenye baadhi ya vitu, kwenye shows hapa na pale. Kwa hiyo naona bado nipo kwenye career yangu na naendelea kuifanyia kazi. Lakini sio mbaya ukikaa pembeni ukasoma game inahitaji nini then ukaendelea kufanya, kuliko ukiwa unafanya then hujui watu wanataka nini. Kwa hiyo ninajua watu wanataka nini na ninajua wamenimisi na mmenimisi, but very soon this month natoa ngoma nyingine. Ninachohitaji ni support zenu.
Lulu.
Msiulizie tu ngoma jamani.
Sawa, Lulu, hapo hapo na.
Vitu viwili ambavyo umevisema hapo ambavyo umevisoma kwenye game ni vitu gani hivyo, labda mashabiki zako pia wavifahamu?
Yaani hamna kitu ambacho kinahitaji kama focus. Kwa katika hiyo focus ndio maana nilikaa pembeni ili niweze kupata hiyo focus. Labda ni lose focus. Umenielewa? Na katika ku lose focus ni kutokana na vitu vingi sana. Last year nimekwambia nilipata vitu vingi, yani haina, sihitaji kudiscuss kwa sababu wote mnajua nilifiwa, kuna vitu vingi vimetokea kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa nilihitaji muda. It's not bad kujipa time. Umeelewa? Na kukaa miezi, nimetoa wimbo ni mwezi wa kwanza, umenielewa? Na ukiitoa nyimbo tu pia yenyewe unaipa time. Kwa niliipa kwanza pia muda wimbo na nijitathmini. Kwa nilichokiona ni kwamba saa zingine ni vizuri ukiwa nje unaweza kuona mapungufu ya ndani kuliko ukiwepo ndani. Kwa nilivyokuwepo nikaiangalia game na nikaisoma na ninajua kabisa kwamba okay, kuna time nyimbo fulani zinahitajika, kuna muda fulani ngoma fulani zinahitajika, kuna muda huwezi kukataa kabisa kwamba sasa hivi piano zinapendwa. Yaani hata kama ukikataa lazima, yani ni kama ni piano, hata upigane. Ni piano zinapendwa na zinaenda. Na hata ukienda, yani ukienda club wetu nyimbo yako yote unaotoa, lakini piano hamna kitu ambacho unaweza kukataza.
Yaani kwamba piano lazima zipigwe. Na ukipita Tabata ni kama uko South Africa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hauwezi kubishana na hivyo vitu. Hivyo vitu huwezi kuvielewa kama ukiwa huko ndani tu kila siku unapambana na vitu vingine. Lakini wakati huo huo niko studio na record. Mimi mara mwisho nimetoa EP yangu ni Foursome. Kwa hiyo nahitaji nirudi nirudi na badala ya EP nirudi na album. Kwa hiyo na album inahitaji uandalizi. Album inahitaji collabo, na si collabo tu za ndani, nahitaji collabo za international. Niweze kwenda nje zaidi. Tunavyosema kwamba tunahitaji kupeleka mziki wetu mbali, tuupeleke international, sio kwamba kuna mtu anatakiwa specific huyu apeleke mziki international. Ni wasanii wote tunahitaji kupambana kupeleka mziki wetu international. Kwa hiyo nilikuwa katika kupambania hiyo. Yaani mziki unaniingizia hela, tamthilia zinaniingizia pesa. Yes. Kwa hiyo na mziki kuna namna yake inaniingizia pesa, tamthilia na namna yake ambavyo inaniingizia pesa. Na ninazipenda zote na siwezi kuziacha zote. Yaani mtu asitegemee nitaingia kwenye tamthilia nitaacha mziki, au nitaacha mziki nitaingia tu kwenye tamthilia. Zote ni career zangu na ninazipenda na nitazifanya na ninazitumikia vizuri tu ipasavyo.
Mkurugenzi, labda la mwisho.
Umesema amapiano saizi inapigwa sana.
Ndio.
Na at the same time umesema mwezi huu tutarajie ngoma mpya. Tutarajie kusikia amapiano kutoka kwako.
Sasa ndio hapo tusubiri. Ndio nyinyi msubiri sasa tutaenda na singeli au piano au tutaenda na nini, lakini cha msingi tu ni muziki mzuri. Lakini whatever, yani chochote kitakachotokea tukubaliane na kitu ambacho kitatokea, lakini ninachohitaji sana ni support zenu. Ila very soon natoa ngoma.